Karibu tena Chamazi Complex Dar es Salaam kwenye mbilinge mbilinge za mchezo wa mpira wa miguu, mchezo pendwa zaidi ulimwenguni. Lakini leo tunaletwa na mchezo ulio chini ya hisani ya Benki ya Taifa ya Biashara maarufu kama NBC. Hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika ule mwendelezo wake, mzunguko wa pili unaendelea ukielekea ukingoni. Wananchi Yanga Afrika baada ya michezo miwili kugawa kono kono mbili, sasa wanarejea tena dhidi ya maafande JKT Tanzania. Kila mmoja na kampeni yake. Maafande wana kampeni ya rejesha sare za jeshi, wakati wananchi wana mchezo wa kukwea kileleni. Yaani hizi wa leo ni kampeni ya kwenda kileleni mwa msimamo. Nani atamwachia mwenzake? Nani ataungana na mwenzake kwenye kampeni yake? Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa. Niko na mwanangu hapa mzee wa mashuka. Yeye ndiye ambaye alizungumza kitu kizuri sana na pengine inawezekana tukauzungumza kama utabiri kwenye mchezo uliopita baina yao dhidi ya Asas ya kule nchini Djibouti. Akitabiri magoli, idadi kwanza ya magoli yaliyofungwa kwenye mchezo, lakini pia akitabiri mfungaji wa goli la kwanza na goli la mwisho. Ilikuwa ni Maxi Day na akatabiri kwamba mwenye siku yake angefunga goli la awali na goli la hitimisho, na ndivyo ilivyotokea baada ya dakika 90. Mzee wa mashuka, inakuwaje ndugu yangu?
I say safi safi.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Yaani uko vizuri. Namaanisha uko vizuri.
Yani niko poa.
Vizuri kweli kweli.
Yani ujue kwamba mpaka nafika hapa, yani ujue niko vizuri.
Umekamilika, kweli Umekamilika.
Nimekamilika.
Bwana, ule utabiri sio mchezo.
Eh?
Ule utabiri sio jambo dogo. Kwanza idadi ya magoli.
Ehe.
Mule mule.
Ndio.
Mfungaji wa kwanza na wa mwisho mule mule.
Ndio.
Sio jambo dogo ile.
Ujue lazima lisiwe jambo dogo kwa sababu ujue mtu akishaubeba mchezo na akifanya kitu unaona ni jambo dogo.
Hivi Ulichungulia nini?
Ila lakini ni jambo kubwa. Eh?
Ulichungulia nini?
Hata sikuchungulia.
Siri ni nini ya kile?
Siri. Siri ya kile ni upako tu wa Mwenyezi Mungu alionijalia.
Okay.
Ujue katika maisha ukipewa upako Mwenyezi Mungu akakujalia, yani mimi na upako.
Yaani wewe una Okay.
Yani na upako. Kwa sababu sio mara moja wala mara mbili, japokuwa sijawahi kufunguka hadharani. Na sitaki kwanza, yani nilikuwa yani sasa hivi na sitaki tena kufunguka.
Na mimi uweke siri nyingi.
Yani sasa hivi nabaki na siri yangu. Yani niliamua kufunguka tu siku ile basi.
Ukawa hii hapa imetokea.
Yani nikasema kwamba kwa sababu ni yani Leo siwezi.
Basi leo ya mwisho. Leo haiwezekani.
Haiwezekani.
Idadi tu basi ya magoli.
Labda kwa sababu tupo nitakuja nitakwambia.
Utaniambia?
Kwa sababu leo siko vizuri sana.
Au leo pengine mambo sasa hapo unaposema so hauko vizuri leo ndo watu yani unaposema leo siko vizuri kwenye utabiri ndo watu wanachomaanisha kule.
Hamna, mimi niko vizuri. Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Nakusikiliza.
Mimi niko vizuri. Ila kwenye utabiri sitaki.
Utaki.
Kwa sababu nimefuatwa na watu wasiojulikana usiku na bahati nzuri wakanikosa.
Wewe wanataka nini?
Sijajua walikuwa wanataka nini. Kwa sababu nimekuja nimekupata tu ujumbe. Yaani alafu wanatoka tu na mimi narudi. Bwana, kuna watu wamekuja kulala lakini wanauliza wenyewe akina nani hawataki kutuambia. Wanasema tu tuna shida naye tu. Kwa hiyo sasa sitaki kuweka maisha yangu laani.
Yaani utabiri umekuwa mtihani sasa hivi.
Yaani umekuwa mtihani. Sasa wanasema kwamba labda ndo yani sijajua, yani umekuwa ni mtihani kwa sababu kweli nimefuatwa. Yaani sikongopei, nimefuatwa usiku na watu wasiojulikana ila nilikuwa sipo. Ina maana ningekuwepo chochote kingetokea.
Hivi mambo ya kutabiri tabiri ulianza tangu mdogo au yamekuja tu kubwana?
Mimi ujue tu utabiri mimi kwanza labda nikutaka nikwambie kitu kimoja. Mimi nikiwa mdogo, nikiwa na miaka zaidi kama 10 na hivi.
Watu wengine wasije wakasema umebahatisha tu yani.
Yaani labda nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nikiwa kama miaka 10 na hivi. Yaani tu hata kama tuko na wewe hivi. Nikikwambia bwana kesho mimi nitaumwa na ninaumwa kweli. Sikutanii, Mwenyezi Mungu ananiona. Niko Chamanzi hapa.
Unaona kabisa.
Nikisema kwamba kesho nitaumwa na ninaumwa kweli.
Unatumia njia gani kugundua hivi?
Sijajua Mwenyezi Mungu kanipa kitu gani.
Au kidogo vitu
Si ndo sijajua katika ukoo wangu labda sijui kuna kitu gani wamenipa au Mwenyezi Mungu kanipa karama gani. Ila nilikuwa nikisema yani mpaka yani na imani mpaka ikabidi baadaye niache masuala hayo ya kusema kesho nitaumwa. Ikabidi niache, nikaacha.
Sasa. Vipi lakini leo mnakwenda kukutana na JKT Tanzania ambayo na mwenyewe pia anataka alama tatu.
Ukaukalia msumari wa moto.
Wewe bwana wewe.
Kaukalia msumari wa moto utamunguza.
Atoka na kidonda.
Ataondoka na majeraha. Ndio maana nimesema kwamba yani katakachokipata leo asisahau kuacha lindo wazi.
Una maana gani?
Mipaka tunaomba izingatiwe.
Yaani mipaka kivipi yani?
Si wanakamge mipakani kutulinda sisi wa majambazi wasiingie. Kwao yani wasisahau kukaa kwenye lindo lao kwa ajili ya kwa sababu ya kipigo cha leo. Yani watoke hapa salama na wakatulinde salama.
Waitunze nchi vizuri.
Waitunze nchi ya Mama Samia.
Amani ya taifa iwe imara.
Ya Mama Samia. Yani endelee kuwa na amani na upendo na ukarimu tuliokuwa nao wa Tanzania. Ila wasije wakavurugwa na matokeo ya leo.
Yaani kwamba matokeo yanavuruga vipi?
Matokeo yanaweza kavurugwa sio goli watakazopigwa sio ndogo.
Yaani kwamba mnaenda kuwashusha kipigo?
Yaani nakwambia hivi, sitaki kutabiri goli ngapi. Ila ni siri yangu. Watakachokipata wasije wakasahau kulinda nchi.
Lakini zinafika tatu.
Zinaweza zikazidi.
Zinazidi tatu.
Zinaweza zikazidi.
Zinaongezeka ngapi? 1, 2.
Usiniweke kwenye mtego.
Mtego kivipi? Nimeuliza tu, yaani kwenye tatu zinafika na zinazidi ngapi sasa?
Usiniweke kwenye tatu zinaweza zikazidi. Ndio nasema hivi zinaweza zikazidi. Basi, yani usiniweke kwenye mtego.
Kwa hiyo nataka kuniambia JKT Tanzania wameatimba.
Yani wamekalia msumari wa moto. Yani kauli yangu wamekalia msumari wa moto.
Wataungua.
Wataungua.
Ni kama wananchi sasa hivi mmeanza kuzoea magoli mengi, wakati msimu uliopita haikuwa desturi yenu.
Shida ni kwamba kitu kimoja ujue katika imani na hata katika dini hizi Waislamu wana huruma sana.
Okay.
Waislamu wana huruma sana.
Sawa sawa.
Ila Wakristo ni magaidi hatari sana.
Usiniambie.
Gamondi hana huruma.
Gamondi ana balaa.
Sasa wewe nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Papa si yuko pale Argentina pale, kama aliongea kauli za kuhusiana na kampeni tunaoipinga Tanzania akasema ihalalishwe. Sasa unafikiri ni watu yani wao so yani maana ni mabedui.
Mabedui.
Yani Mkristo ni bedui, hana huruma.
Maana hapa unataka kuniambia sasa kwamba unachokutana nacho timu nyingine ni ubedui wa Gamondi.
Yani sasa hivi Yanga ya sasa hivi ndio nasema hivi kwa yani sasa hivi yani wakikufunga kama wamefungwa wao. Yani Yanga akifunga goli kama akakufunga yeye.
Moja.
Yani yeye kama kafungwa anataka kusawazisha.
Yaani akikufunga moja mbili,
Anataka kusawazisha.
yaani akikufunga moja anatafuta la kusawazisha.
Anatafuta la kusawazisha, ni kama vile kafungwa yeye, sasa anataka kusawazisha. Na kisha pata goli la pili kama kafungwa mbili anataka kusawazisha zile goli mbili. Ndo yani ndo ugaidi uliopo.
Anatafuta mbili hapa. Akikufunga mbili anatafuta mbili.
Ndo ugaidi wa Mkristo. Yani ugaidi wa Mkristo, weka chuma tuweke chuma.
Sema ugaidi huu wa Gamondi ni furaha lakini.
Ni furaha kwa wananchi na ambao kwamba kila mmoja anafurahi kwa ajili kwa ujio wake.
Sawa.
Na ndio maana kwamba ndio maana waambia katika nchi hii, yani ukitaka kuizofisha Yanga msajili engineer.
Wewe.
Ukitaka kuizofisha Yanga msajili engineer peke yake.
Peke yake. Kwa nini yeye?
Lakini usipomsajili engineer maumivu bado yako pale pale.
Ala?
Aliyemleta Nabi ndo kamleta Gamondi. Aliyemleta Aziz Ki ndo kamleta Pacome.
Aya.
Aliyemleta Pacome ndo kamleta Max.
Halo.
Aliyemleta Max ndo akamleta Skudu.
Moto ni moto.
Moto ni moto juu ya moto, yani moto juu ya moto.
Vita ni vita. Akisafiri kwenda kufanya usajili wanasema rais anazurura.
Anazulula.
Uwanjani kwa Yanga wana
Mambo ndo maana aliwaambia hivi, kuvaa suruali ilotoboka so usela, inatumika akili. Yani anatumia mtu anatumia akili afanyeje? Kija kutana
Usizani kavaa suruali iko na nani ukasema huyu muuni tu, rais gani muuni?
au kasema kwamba huu msela tu check bobu.
Anaongozaje timu msela huyu?
Ukija kukutana mzee wa mashuka hapa, kuda la deki. Watu wataumia.
Tari.
Watu wataumia.
Hivi mechi iliyopita ilikuwa Max Day. Leo ungetamani ingekuwa nani? Hata kama haijatangazwa, lakini ungetamani leo iwe siku ya nani?
Leo kwa sababu mimi namsikiza msemaji wangu.
Okay.
Siwezi nikasema itakuwa saa nani huyu ya nani, ila namsikiza msemaji wangu atamchagua nani. Alafu ndo niangalie nyota yake iko vipi.
Vipi leo unatamani kumuona nani akiwika leo?
Nisikilize. Msemaji wangu angesema leo ni siku ya mchezaji fulani, ndo ningeangalia nyota yake iko vipi.
Tunaondoka huko kwenye siku ya mchezaji. Uwanjani pale kwenye kosi la Gamondi, mchezaji gani wewe unasema mimi natamani fulani, yani moto wake ule ukiwepo uwanjani, burudani, raha, mustarehe.
Hafizi.
Konkoni, Konki Master.
Konku Master asipo akianza kipindi cha kwanza mpaka mpira unakuja kuisha, goli tatu anaondoka nazo hapa.
Leo
Yaani akianza akiingia mwanzo, akifika mpaka mwisho, Goli tatu anaondoka nazo.
Hafizi kwa mkoni.
Anaondoka.
Hapo ndio unaniambia anamfikia sasa.
Ndo nasema hivi, ndo narudia tena. Kama ataanza kipindi cha kwanza mpaka kaza mpaka dakika 80 70 na hivi, goli tatu anaondoka nazo.
Hat-trick kama Fei. Anamkimbiza Fei.
Kwa atakuwa na goli ngapi? Anakuwa na goli 4.
Tunataka kukabana na Fei sasa.
Sisi hatuwezi tukakabana na mtoto mdogo. Mtu aliyekimbia kambi hatuwezi kukabana naye hata siku moja.
Sasa
Ujue kwamba mpaka sasa hivi anaumia.
Hivi
mpaka dakika hii anaumia. Kwa nini nilifanya utumbo kama huu? Ujue mimi nawaambia kila siku wachezaji, cheza timu kubwa uonekanike na watu wakubwa. Kwa sababu angalia alivyokuwa anaimbwa Fei wakati yuko Yanga. Sasa hivi unasikia jina lake?
Hapana.
Hata kwenye mitandao kazima.
Lakini watu wanamtaja.
Wanamtaja kwa mabaya, wanamtaja kwa kupaisha lile goli, kwa sababu ile mechi ile ya juzi yeye na kipa ilibidi afunge goli la ushindi. Yaani mtu anapiga mnazi alafu anakuja kufunga penalti na wanyamazisha watu. Ilibidi afunge lile goli ndo awanyamazishe watu. Usifunge wewe unakosa goli. Yaani yeye na kipa mnazi huo, nazi zinadondoka tu.
Hatari.
Alafu anakuja kufunga penalti ya kutoa, yani butua tu ukombolela butua wako wenzio.
Neno la mwisho kwa JKT Tanzania.
Neno la mwisho JKT bwana. Yaani akae mkao wa kula.
Hivi?
Msumali unamsubiria.
Huo tu.
Msumali unawasubiria.
Kila la heri.
Amina, amina.